Na mtazamaji, wasiwasi mkubwa umewagubika wakulima maeneo kadhaa nchini kutokana na mvua kubwa iliyonyesha na kuharibu mazao.
Naam, katika kaunti ya Trans Nzoia mvua kubwa iliyonyesha eneo hilo imesababisha wakulima wengi kushinda kutoa mazao yao shambani.
Na kama Collins Shitiabai anavyoarifu mtazamaji, ni kwamba kuna hofu kuwa wakulima watapata hasara kubwa msimu huu.
Huenda ukadhania shamba hili limevunwa, lakini la. Ni upepo uliandamana na mvua kubwa uliosababisha mahindi haya kuanguka. Katika boma lake Henry Naibei, tunampata akishughulikia mavuno yake aliyofanikiwa kutoa shambani kwake eneo la Saboti. Anatueleza mahindi mengi yamesalia shambani na sasa anakadiria hasara hapa.
Mwaka huu itashuka kabisa mpaka itafika 15 tu hapo. Kwa heka, yani ikijaribu sana ni 15. Haiwezi pita hapo.
Ni masaibu sawiwa na Ronald Ngeiwa, mkulima huyu hapa akijaribu kutoa atakayoweza. Mahindi yake mengi yaliathiriwa,
Hasara ni mingi kwa sababu hata jana imenyesha mingi, ikawa mvua ya mawe imeharibu maragwe, imeharibu tena mahindi yenyewe tena imekuwa sasa ndio imezidi sasa kwa kuharibika zaidi sasa, kwa sababu ile imekuwa chini mara ya kwanza tena imeendelea sasa kuoza sasa sana.
lakini hana bahati, kwani amelemewa na mvua na kulazimika kuacha mahindi yake kunyeshewa. Wizara ya Kilimo ilikadiria kuwa mwaka huu wakulima wangepata magunia milioni 5.5 katika kaunti ya Trans Nzoia, na sasa inakiri kuwa hilo halitawezekana tena kufuatia athari za mvua kubwa na viwavi jeshi.
Na pia mwaka hii kumekuwa pia na ongezeko ya ugonjwa inaitwa head smut na pia ear smut. So tukijumlisha hii mambo yote zaidi kwa upande ya hali ya anga, tunaona ya kwamba mwaka huu kutoka magunia milioni 5 laki 6 imepunguka hadi milioni 4 laki 8.
Because mwaka huu tulipanda mahindi, baada ya kupanda mahindi mvua ikapotea. Sasa hii mwezi hii tunataka tu harvest, ndio hiyo mvua iko mingi, ndio hiyo imeoshesha mahindi.
Wakulima wakitakiwa kujikakamua kuvuna mahindi yao, huku pia wakishauriwa kutumia msimu huu wa mvua kupanda vyakula vinavyokuwa haraka na kustahimili mvua kubwa.
Tunajua pia kwa sababu ya hii mvua mingi namna hii pia hailstones zilikuwa na hizi hailstones zilichapa mahindi sana. Na that's why tunasema tuangalie mimea ambayo haiathiriki sana. Na pia kama kwa mimea ya mboga, vitu kama nyanya, kahawa hivi, hiyo hata kukuya na hailstones kama huwezi kuona yenye imefanyiwa madhara kama ile tumeona kwa upande ya mahindi.
Idara ya utabiri wa hali ya hewa ikisema kuwa mvua hii itaendelea hadi Disemba. Ni msimu wa mavuno, lakini mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika eneo hili imewazuia wakulima kuondoa mazao shambani. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.